Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu. Tazameni ni pendo la namna gani alilotupa Mungu. Tazameni, tazameni, Baba yetu uliye mbinguni, umetukirimia yale ambayo sisi kabisa hatukustahili. Hatukustahili kuitwa watoto wako, maana dhambi ilikuwa imetufunika, lakini wewe ni Mungu ambaye ungehesabu maovu yetu, nani angesimama mbele zako? Mimi nisingesimama na yule asingesimama. Lakini Mungu, si unajua kwako kuna msamaha ili upate kuokoka. Ukatukirimia pendo la ajabu la kuitwa watoto wako. Na sasa ee Mungu, watoto wako tunakuja mbele zako. Mbele yetu kuna neno lako la uzima. Ninaomba katika jina la Yesu, livuvie nguvu ya Roho Mtakatifu wako. Lipake mafuta mabichi ya Bwana kwa ajili ya watu wako. Yamkini amelisikia mara moja, mara mbili, mara tatu, mara nne, mara 10. Lakini Mungu liuishe ndani ya moyo wake likapate kuleta kitu kipya kwa ajili yao. Nami mbele yao siwezi kunena, unajua hilo. Lakini mara zote nautegemea msalaba ili nipate kunena. Katika jina la Yesu nijalie ujasiri, nijalie hekima na maarifa ya kulinena neno lako sasa na hata milele. Na watu wote tuseme amen. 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 Makabe, Bwana asifiwe. Makabe, Bwana asifiwe. Nakumbuka nimetoka kwenye madhabahu tarehe 5 ya mwezi wa kwanza, wakati tunaanza msimu mpya wa mwaka mpya. Leo ni tarehe 6 ya mwezi wa 4, takriban miezi mitatu hivi. Kwa hiyo kama tulivyoanzisha kota ya kwanza ya miezi mitatu iliyoisha, ulimwengu wa leo umeratibu ratiba ya ajabu sana ya kunipa nafasi nyingine ya kuratibu sasa kota nyingine inayoanza. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana asifiwe. Sasa hii hali ya hewa hii haituruhusu kulala, si ndio? Inaturuhusu kukaa darasani. Wapendwa, Bwana asifiwe. Leo nimekuja kwa kazi moja tu na kwa shauku yangu moja kwa ajili ya kazi ya Bwana iliyoko mbele yetu ya ujenzi wa hema. Mwambie jirani yako ujenzi wa hema. Mwambie tena ujenzi wa hema. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Nataka kwa pamoja tukae darasani kama dakika 30 hivi, 30 au 40 kabla ya saa 4, saa 4 kasoro hivi tuwe tumemaliza. Kwa kama una Biblia, naomba ufungue Biblia. Na kama kwa bahati mbaya hujaja na Biblia ila unayo kwenye simu, uwe na hekima kidogo tu, hakikisha kwamba unafungua tu Biblia, usichate. Kanisa, haleluya. Wapendwa, haleluya. Kuna Makabe na wajua, kwa hiyo na hapa ni nyumbani, si mnajua eh? Sio ugenini. Kwa hiyo kuna kitu nakisikia sijakipata. Bwana asifiwe. Amen.
Sawa sawa. Wapendwa, tuna kazi iko mbele yetu, na hii kazi si ya kwetu, ni ya kwake aliyetupeleka. Na mimi sitaki kuhubiri leo, nataka tuangalie maandiko yanatutaka kufanya nini sasa. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanatutaka kufanya nini sasa? Mwambie jirani yako, huu ndio wakati sahihi. Mwambie tena, huu ndio wakati sahihi wa kupanda mlimani. Sema tena, huu ndio wakati sahihi wa kupanda milimani. Naomba ufungue pamoja nami kitabu cha Hagai. Fungua pamoja na mimi kitabu kile cha Hagai. Na kusubiri kabisa upate. Wewe chungulia kule kwenye mianzo ya Biblia utapata first. Sasa kama una Biblia, hawa wataalamu wa kina Kimonge na Sewa na Jele wamedisplay mistari. Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay, twende vizuri. Wote tunaweza tukaona huku mbele. Kwa walioko ndani, kwa walio upande wa pili mnaweza mkaona pale. Amen. Okay, mimi sijawahi kufundisha, mimi sio Adera Mbise. Lakini nitajaribu kwa ajili ya neno la Bwana. Kanisa, haleluya. Mmeona ile mistari iliyoandikwa pale? Okay, Biblia inasema hivi: katika mwaka wa pili wa utawala wa Mfalme Dario, mwezi wa sita, ulikuwa ni mwaka wa pili Mfalme Dario alipoapishwa, mwaka wa kwanza, mwaka wa pili. Sasa mwaka wa pili mwezi wa sita, neno la Bwana lilimjia Zerubabeli mwana wa Shealtieli mtawala wa Yuda na Yoshua mwana wa Yosadaki kuhani mkuu, kwa kinywa cha nabii Hagai. Hao watu waliambiwa maneno kwa kinywa cha nabii nani? Hagai. Yaani Makabe mnaambiwa kwa kinywa cha Nahumu, mimi sio nabii. Kwa kinywa cha nani? Cha Nahumu. Waliambiwa kwa kinywa cha nabii nani? Hagai. Angalia, Bwana majeshi asema hivi ya kwamba watu hawa husema. Hebu sema watu hawa husema. Wakati watu hawa husema, wakati wa kuijenga upya nyumba ya Bwana haujafanya nini? Bwana Yesu asifiwe. Isikupe shida kwa sababu najua tafsiri ulionayo kama unafuatilia kwenye Biblia ulionayo itakuwa imetumia tafsiri tofauti, itakuwa inasema huu sio wakati wa kujenga, si ndio? Lakini hapa anasema watu hawa husema wakati wa kuijenga nyumba ya Bwana haujafanya nini? Tafsiri zote ziko sawa. Bwana Yesu asifiwe. Naomba niwekee hiyo verse inayofuata. Ndipo neno la Bwana lilikuja kwa kinywa cha nabii Hagai kusema. Naomba tuishie hapo. Turudi ile mstari wa pili. Pale ndipo mahali muhimu ambapo nataka tuangalie. Turudi mstari wa pili. Hapa naona tumeenda mstari wa 4. Sawa. Bwana majeshi asema hivi ya kwamba watu hao husema wakati wa kujenga upya nyumba ya Bwana hujafanya nini? Wakati wa kujenga hujafanya nini? Sasa angalia vizuri, twende polepole. Hawa watu wa nabii Hagai hawakuwa na shida na kujenga, walikuwa tayari kujenga. Na shetani hakuwazuia wasitoe sadaka ya kujenga, hakuwazuia. Alizuia kitu hiki hapa, alizuia muda wa kujenga. Hakuzuia kujenga, hakuwazuia kutoa sadaka ya kujenga, aliwazuia kwenye muda. Ndio maana walikuwa wanasemeshana kwamba wakati wa kujenga upya nyumba ya Bwana hujafanya nini? Maana yake walichokuwa wanamwambia Hagai ni kwamba hatujakoma kutoa sadaka ya kujenga, lakini hatutoi leo. Ndio maana katikati ya mazungumzo yao walisema muda bado, muda nini? Kwa hiyo walibanwa si kutoa sadaka, walipewa uhuru wa kutoa sadaka, Lakini walibanwa kwenye muda wa kutoa sadaka. Ndio maana ukiangalia vizuri unaona maandiko yanasema wakati wa kujenga nyumba bado. Maana yake nini? Tuko tayari, tutajenga lakini sio leo. Tutajenga lakini sio sasa. Tutajenga lakini sio mwezi huu. Tutajenga lakini sio mwaka huu. Na shetani alichokifanya, alitumia mbinu ya ajabu sana. Aliwapa uhuru wa kutoa sadaka, lakini aliibana ile sadaka isitoke ndani ya muda. Na ndio maana unaona wanapomwambia Hagai, hawamwambia Hagai hatutajenga, wanamwambia tutajenga ila sio sasa. Inatupa swali, ni kwa nini walipewa uhuru wa kutoa sadaka ila walibanwa kwenye muda? Kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Okay, kwa nini hakuwazuia kutoa sadaka ya kujenga? Kwa nini? Akawazuia kwenye muda wa kujenga. Angewazuia kutoa sadaka wangemstukia mapema. Shetani hawezi akaja kwako akakwambia usijenge nyumba ya Bwana, hawezi hata siku moja. Ila atakwambia hivi, subiri kidogo, huu sio wakati wa kujenga. Alichokifanya ndani yao, alizuia nguvu ya muda. Hebu sema muda. Alikamata muda akawapa uhuru wa kutoa. Kwa hiyo huyo na uhakika hao watu walileta sadaka miaka iliyofuata, walikuwa tayari kuleta sadaka. Nami ninajua ndani ya moyo wa mtu kuna mtu yuko ana swali la namna hiyo na ana haja na ana mpango wa namna hiyo ya kwamba hatojenga mwaka huu. Wakati wa kujenga hema ni sasa.
Ya vyote sifa hizi zifike kitini pako, wimbo huu ukawe.